Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Ni dhahiri kwamba unapotaja jina la Titanic kwa makisio ya watu, hata kwa mtoto mdogo, hatoshindwa kuelezea chochote anachokifahamu kuhusu meli hii, kwa kuwa stori yake imeandikwa katika vitabu vingi na hata kuna video zinazoonyesha kisa cha meli hii ya Titanic. Ni ukweli usiopingika kwamba hata wewe mtazamaji wa HMG sio mara ya kwanza kulisikia neno Titanic, lakini hebu kwa kifupi tujikumbushe kidogo mambo fulani kuhusiana na meli hii ya Titanic. Meli ya Titanic ilianza kutengenezwa mnamo mwaka 1909. Kampuni iliyoagiza meli hiyo kutengenezwa ni White Star Line. Lengo la kampuni hii ilikuwa ni kuiwezesha kushindana na kampuni ya Cunard Line. Meli hiyo ndiyo maarufu kuliko zote katika historia ya dunia. Meli ya Titanic ilikuwa meli ya pili kwa ukubwa duniani baada ya meli ya Olympic kwa wakati huo. Meli ya tatu kwa ukubwa ilikuwa ni meli ya Britannic. Meli ya Titanic inaanza safari hiyo, inang'oa nanga baada ya matengenezo yake kukamilika mwaka 1912. Maandalizi ya kuanza safari yalianza. Inang'oa nanga. Sasa tupo bandarini tunang'oa nanga. Pata picha, naingia kwenye meli na kusimulia hadithi hii nzuri ya meli ya Titanic. Sasa meli inang'oa nanga, chombo kinaanza safari. Sasa ni Aprili 10, 1912, meli ya Titanic ilianza safari kutoka Southampton nchini Uingereza. Mara baada ya kuondoka Southampton mnamo tarehe 10 Aprili 1912, Titanic ilitia nanga Cherbourg nchini Ufaransa na Queenstown, leo inaitwa Cobh, huko Ireland kabla ya kuendelea na safari yake. Meli hiyo ilianza kukata mawimbi kwa ustadi na kwa uzuri wake, huku ikitumia injini iliyokuwa ikiendeshwa kwa nishati ya makaa ya mawe. Safari ni nzuri sana, huku tukikata mikate tukiendelea na safari yetu. Meli inakata maji, wewe unaitazama inakata maji hiyo, huku ikipambwa na maneno mazuri yaliyokuwa yameandikwa ubavuni mwake kwa ustadi mkubwa yakisomeka Titanic. Ama hakika ni raha iliyoje ndani ya meli, watoto wazuri, mabrazamen, matajiri wenye fedha zao wanaoitawala dunia kwa wakati huo wapo ndani ya meli. Safari inaendelea. Meli hiyo iliyobeba watu wapatao 2200, wengi wao wakiwa ni matajiri na baadhi ya watu walikuwa wakihamia Marekani kwenda kuanza maisha mapya. Kapteni wa meli hiyo alikuwa ni Edward John Smith. Edward John Smith. Meli hiyo iliundwa kama meli kubwa ya starehe ambapo ndani ilikuwa na mabwawa ya kuogelea maarufu kwa Kiingereza kama swimming pool. Unayakata maji ndani ya meli, ndani ya maji unayakata maji mengine ya aina yake, maji ya bluu kabisa. Meli hiyo ilikuwa na maktaba, hoteli za hadhi ya juu na kibini za gharama kwa ajili ya abiria wenye uwezo mkubwa sana wa kifedha. Ama hakika fedha wanakuambia sabuni ya roho. Watu husema hakuna kitu cha mwanadamu ambacho kina uwezo wa kukamilika isipokuwa kwa neno la Mungu tu. Pamoja na kutengenezwa katika muundo wa kisasa kwa wakati huo ambao ungewezesha kupatikana kwa msaada wakati wa ajali, bado meli hiyo ya kifahari haikuwa na meli ndogo za kutosha kukidhi mahitaji ya kuokoa watu wote ambao wangepata ajali kama ilivyotokea. Ama hakika jambo la mwanadamu halikamiliki. Meli ipo njiani ikikata maji yake kwa ustadi. Hakuna abiria aliyewaza kama ipo siku atatoweka duniani. Ilipokuwa njiani, hakuna abiria hata mmoja aliyezani kuwa kuna tukio kubwa na la kusikitisha ambalo li karibu sana kutokea. Wakati inazama, ilikuwa na meli ndogo chache ambazo zilisaidia kuokoa maisha takribani abiria 1178 tu. Nahodha wa meli hiyo Edward John Smith akiwa baharini akiongoza meli kubwa kuliko zote duniani kwa kipindi hicho, alijihisi fahari kubwa kwa uzuri na umahiri iliyokuwa nao Titanic. Nahodha wa meli ya Titanic Edward John Smith njiani alikutana na meli nyingine ndogo ndogo za uvuvi na hata za abiria, lakini manahodha wote waliishia tu kuushangaa uzuri na ukubwa iliyokuwa nao Titanic. Ilikuwa na ufahari mkubwa. Ikiwa katika maji, mchana ukaisha, jioni ikaingia na giza likatanda. Hatimaye usiku ukaanza. Hakika ilipendeza kwa uzuri iliyokuwa nao Titanic, hasa mara baada ya kuwa taa zimewashwa. Ilionekana kana kwamba ghorofa zuri la kifahari limehamia baharini. Ni kama ghorofa limejengwa nchi kavu na limebebwa moja kwa moja baharini, mawingu yakiongeza mng'aro.
Ama hakika ilipendeza ikikata maji. Watu walizani kwamba hakuna kufa. Ukiwa ndani ya Titaniki uliona kwamba dunia umeitawala kwa wakati huo. Aprili 14, 1912 usiku saa 5 na dakika 40 usiku, Titaniki ikagonga mwamba wa barafu. Ilikuwa ni siku ya nne tu tangu ianze safari yake. Kapteni wa meli hiyo Edward John Smith alikuwa amearifiwa kuwa kuna mwamba mbele yao, hivyo alijaribu kuukwepa, lakini alikuwa amechelewa. Ubavu wa meli uligonga kwenye mwamba wa barafu na kupasuka, ndipo maji yakaanza kuingia ndani ya meli. Uzuri wa Titaniki ukaanza kuingia mashakani. Ni mashua 16 tu za uokoaji zilizokuwa ndani ya meli hiyo ambazo zingeweza kubeba watu takriban 1178. Hata hivyo, mashua nyingine hazikujaza watu, na hivyo watu takriban 705 tu ndio waliokolewa. Mnamo tarehe 15 Aprili 1912 yapata mishale ya saa 2 na dakika 20 usiku, Titaniki inazama. Watu takriban 1500 hivi wanapoteza maisha. Ama hakika ilikuwa ni simanzi na masikitiko makubwa ulimwenguni kote, kwani kwa jinsi ilivyokuwa meli ya Titaniki, hakuna mtu aliyewahi kuzani kuwa mwisho wake utakuwa ni huo, na sasa ni mabaki tu ndio aliyebaki katika ardhi ya bahari ya Atlantiki. Tangu sasa historia mpya ya Titaniki yaanza kuandikwa. Ama kweli hii ni historia ya maajabu sana.